Kosa dhidi ya akili, ukweli na dhamiri sahihi. Mimi akili yangu ikiniambia kwamba napaswa kufanya hivi, nikaacha kufanya vile, au mi najua kwamba ukweli unataka nifanye hivi, nikaacha kufanya vile, dhamiri yangu sahihi ikiniambia napaswa kufanya hivi, nisifanya vile, ni dhambi. Akili inaniambia kabisa hali ya hewa hii, barabara za Kitunda zilivyo, ondoka mapema. Mimi nikasema ngoja sijui nifanye hivi nifanye vile, na kuja kanisani nachelewa. Maanake nimefanya kinyume na akili yangu, ukweli ambao ulikuwa mbele yangu. Lakini pia tunapozungumzia dhambi tuna maana gani? Tunapozungumzia dhambi ni kushindwa kutenda kulingana na mapendo ya kweli, mapendo ya kweli kwa Mungu na kwa jirani. Mimi nikijua kwamba mapendo ya kweli kwa mwili wangu nile kwa kiasi au ninywe kwa kiasi, mimi nikazidisha, ni dhambi. Mimi napaswa kumsaidia jirani yangu, ndiyo mapendo ya kweli. Mimi nikaacha kumsaidia, ni dhambi. Kwa hiyo ninaposhindwa kutekeleza mapendo ya kweli kwa sababu ya mapendo potofu, hiyo ni dhambi. Mimi najua kabisa napaswa kwenda kwenye jumuiya, lakini ndio mapendo ya kweli. Lakini mapendo mapotofu ni kwenda kwenye kubashiri, kwenye betting, hiyo nimetenda dhambi. Lakini dhambi pia ni tendo, ni tamko au tamaa kinyume na sheria ya Mungu. Mimi nikitamka kitu au nikitenda tendo au nikiwa na tamaa ambayo haiendani na ambacho Mungu ameniambia nikitende, hiyo ni nini? Ni dhambi. Lakini dhambi anazungumza nani? Mfalme Daudi, Zaburi ya 51 aya 4, nimekutendea dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele ya macho yako. Nimekutendea dhambi wewe peke yako. Kwa hiyo tunapozungumzia dhambi ni kumkosea Mwenyezi Mungu. Unapofanya chochote ambacho ni kinyume cha Mwenyezi Mungu, kinachomkasirisha Mwenyezi Mungu, hiyo ni dhambi, ama kadi ya njano ama utapata kadi nyekundu. Lakini pia dhambi ni kutaka kuwa kama Mungu. Wazazi wetu wa kwanza walitenda dhambi kwa sababu walitaka kuwa kama Mungu, waweze kuamua wenyewe lipi jema, lipi baya. Kwa hiyo hata dunia ya leo watu wanapenda kujiamulia wenyewe, hawataki kumsikia Mwenyezi Mungu anachowaambia, na ndio maana utakuta mataifa mengine yanaweka sheria, ndoa za jinsia moja zinaruhusiwa, sijui ushoga unaruhusiwa, sijui utoaji wa mimba unaruhusiwa, sijui mtu akitaka kujiua nini, unaje kujiua kwa huruma, euthanasia inaruhusiwa. Kuyapanga haya ambayo ni kinyume cha Mwenyezi Mungu ni dhambi. Kwa nini? Kwa sababu mimi na wewe tunataka kuwa kama Mungu kwa sababu ya kiburi chetu. Kwa hiyo haya yote ni dhambi. Lakini hizi dhambi ambazo nimezitaja zina aina mbalimbali na kuna aina nyingi ya dhambi, na bahati mbaya au nzuri, mwingine anajiona ni nafuu kuliko mwingine, kwa sababu labda anatenda aina hii ya dhambi, anafikiri kwamba aina hii siyo dhambi. Paulo anapoandikia Wagalatia sura ya 5 aya ya 19 mpaka 21 anataja matendo ya mwili, na matendo yote ya mwili anayoyataja ni dhambi, anayataja kadhaa. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, Uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Kwa hiyo matendo ya mwili ni aina mojawapo ya dhambi, lakini kuna dhambi ambazo tunazitenda dhidi ya fadhila mbalimbali. Mimi najua kabisa napaswa kuwa na fadhila hii ya ukarimu, nisipofanya hiyo fadhila ni dhambi. Kuna dhambi za mwili na dhambi za kiroho. Kuna mwingine anajiona mimi ni mwema kwa sababu sitendi dhambi za mwili, yule ni mwovu kwa sababu anatenda dhambi za mwili, yule sijui yuko katika uchumba sugu, lakini kumbe wewe ni msengenyaji, sijui nini, una mawazo machafu. Tunaposali tunapoadhimisha misa, tunapoungamia tunasema nini? Tunapotenda dhambi kwa maneno, kwa matendo na kutotimiza wajibu. Hizi pia ni aina mbalimbali ya dhambi. Mimi sio kwa sababu sijatenda nikajiona sikutimiza wajibu nikajiona bora kuliko yule ambaye ametenda. Zote ni dhambi. Kama mimi nimetenda dhambi ya maneno ni dhambi. Kama mimi nimetenda dhambi ya matendo ni dhambi. Kama mimi nimetenda dhambi ya kutotimiza wajibu, tena wengi wetu hatutimizi wajibu, ni dhambi. Lakini pia kuna dhambi ama ya kupita kiasi ama ya kupungua kiasi. Kwa hiyo mimi nikila mpaka nikavimbiwa, nimetenda dhambi ya kupita kiasi. Na kuna wengine wanajifanya kufunga kupita kiasi mpaka wanadhuru nini afya zao. Kwa hiyo nikizidisha chochote kupita kiasi au nikipunguza chochote kupita kiasi ni moja ya aina ya dhambi. Kwa hiyo kuna aina mbalimbali ya dhambi. Kwa hiyo nijichunguze mwenyewe, mimi nimelala upande gani? Dhambi zangu zaidi ni nini? Za kimwili au za kiroho? Ni kati